Tasoma kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 4 mpaka wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na alimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mstari wa 5, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Mstari wa 6, maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Mstari wa 7 na wa mwisho, malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Amen.
Ni neno lenye nguvu sana na ni neno lenye matokeo makubwa sana kama utaliamini na kuanza kulichukua lia hatua ya kulitendea kazi. Nguvu ya Mungu inakuwezesha kupata matamanio ya moyoni. Nguvu ya Mungu inakuwezesha kupata matamanio ya moyoni. Kamba za mauti zikikufunga na shida za kuzimu zikikupata, unakuwa mtu wa kuaibika.
Ubarikiwe. Tamani sana kupata nguvu za Mungu ili zikupe kufikia tarajio la moyo wako. Haleluya! Maana ni nguvu ya Mungu peke yake ndio itakayokuwezesha kupata kile ulichoazimia moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako, hicho kitakuwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ambao hawataweza kuona mafanikio ya maisha yao, sio kwa sababu Mungu hahitaji kuwabariki. Mungu ana haja ya kuwabariki sana, lakini watu hawa pasipo nguvu ya Mungu wanaweza wasipate chochote, wanaweza wasisogee kwa lolote, wanaweza wasifikie chochote, kwa sababu nguvu walizokuwa nazo ni za hapo hapo ulipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa hilo. Kuna watu ambao hawataweza kuona matokeo kwa sababu kuna mahali ambapo walipo sio sahihi. Wanahitaji nguvu ya Mungu iwatoe hatua moja kuelekea hatua nyingine, mahali pa usahihi wa maisha yao. Kuna watu hapo walipo hawataweza kuona matokeo ya maisha yao kwa sababu wamezungukwa na watu ambao sio sahihi katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unipatie nguvu zako niweze kutoka katika sehemu ambayo sio sahihi katika maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unipatie nguvu zako niweze kutoka katikati ya watu ambao sio sahihi katika maisha yangu, wakazuia ongezeko langu, wakazuia hatua zangu, wakazuia mafanikio yangu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kuwaweka chini maadui wote ambao wamezuia matarajio ya moyo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Amen. Hilo lielewe, mtu wa Mungu. Tamani kupokea nguvu ya Mungu. Hapo ulipo una nguvu zako za mwili ambazo mwanadamu yeyote yuko nazo. Tamani kupokea nguvu ya ziada ya Mwenyezi Mungu ambayo itakusaidia kukutoa katika mazingira ambayo sio sahihi kwenye maisha yako, kukutoa katika mazingira ambayo ya watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Inaweza ikawa katika maisha yako unaoishi umezungukwa na watu ambao sio sahihi na wameshikilia hatima zako. Pasipo nguvu ya Mungu kuja ndani yako, utaendelea kushikiliwa na mazingira ambayo sio sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo inatakiwa ulielewe sana na ulitafakari siku zote. Ni lazima mwanadamu yoyote ambaye Mungu ameruhusu awepo chini ya hili jua, ni lazima awe na matokeo sahihi katika maisha. Ni lazima awe na njia sahihi ya kuona matokeo. Ni lazima ni mtu ambaye aone furaha ya Mungu katika maisha. Ukishaona unakosa furaha kila itwapo leo, uelewe kabisa kuna mazingira yamekuteka, na uelewe kabisa kuna watu ambao sio sahihi katika maisha yako wanaosababisha kila itwapo leo uwe ni mtu wa machozi, uwe ni mtu wa kukata tamaa, uwe ni mtu wa kurudi nyuma, uwe ni mtu wa kutokuwa na tokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kutoka katika mazingira ambayo siwezi kufanikiwa, uniweke kwenye mazingira ambayo nitaweza kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Ushuki upande uko pale pale. Elewa kabisa, kuna roho ya mikandamizo imekukandamiza. Kadiri unavyoishi duniani lazima uwe na maongezeko. Kadiri umri unavyosogea ni lazima upate ufahamu mkubwa zaidi, nguvu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana, na mapana zaidi. Usikubali tu kusogea umri, tamani na vitu vyako visogee kadiri unavyosogea umri, na kazi zako zisogee. Bwana Yesu atusaidie.
Ifanya huna tofauti na mwanafunzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unafanya kazi kubwa, unalipwa kidogo. Unafanya kazi ya siku 2 upate faida, unaifanya miaka 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Na matokeo upate. Unahitaji nguvu ya Mungu ya kukusaidia kukutoa katika mazingira ya mikandamizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unakuwa tu kimwili, unakuwa tu kiongezeko la umri, lakini vitu vyako vimekandamizwa. Umri wako haufananishwi na vitu unavyovimiliki. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, unisaidie nguvu zako nitoke kwenye mikandamizo ya nguvu za giza. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unitendee miujiza leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako. Sema e Bwana Yesu, nitendee miujiza leo. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako. Usipopata nguvu ya Mungu ya kukusaidia, hii hali utaizoea, hii hali utaiona ni ya kwako. Hii hali kuna saa utashituka, utakaa sana siku 2 3, kwa sababu hauna nguvu ya kusaidia kuendelea. Utashangaa unarudi tena, na ukirudi tena kule ulikotokea unarudi mara 10 zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaletewa vitu ambavyo vinaendelea kukuchelewesha hatima maisha yako. Saa unakuja kuzinduka, umeshalegezwa na adui kabisa. Hata umeshazinduka hakuna chochote tena utakachoweza kukifanya, sababu zile nguvu za mwili ambazo zilikuwa zikuwezeshe kufanya kwa wakati ule na ni zimeisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo huwezi kupiga hatua tena. Bwana Yesu asaidie sana. Hapo ulipo tafakari sana nguvu zako za mwili ni sehemu gani unazimalizia ambapo hazina faida, wakati wa baadaye uanze kuteseka. Haleluya. Hebu tamani nguvu ya Mungu, ishi katika nguvu ya Mungu, halafu akusaidie katika nguvu za mwili ambazo uko nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itakusaidia usizoeleke na mabaya. Nguvu ya Mungu itakusaidia usizoeleke na vitu ambavyo havistawi katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Nguvu ya Mungu itakusaidia kuondoa tawi lisilozaa ndani yako. Akasema tawi lisilozaa ndani yako nitalikata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usipokuwa na hii nguvu ya Mungu, tawi ambalo halizai litainuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Za mwili hutaweza kusogea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu, tenda miujiza leo, ukanipe nguvu za pekee niweze kutoka kwenye hizi tabia za kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nitendee leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Yesu tenda leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo nakataa kila roho ya shetani inayoniletea mikandamizo mibaya kwenye maisha yangu. Mpe Yesu mikono yako. Tazama umri ambao uko nao sasa hivi, una nini ambacho unamiliki? Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu linganisha na umri ambao uko nao. Ukiona hakuna, shituka, ujue kuna mahali shetani anacheza na mafanikio yako. Watu wabaya tayari kuna mahali wamehakikisha wewe ufanikiwe kwa namna yoyote kupitia nguvu ambazo uko nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ujitambue uko duniani kuna mahali Mungu amekuleta kwa kusudi lake.
Sema, ee Bwana Yesu, kila roho ya mikandamizo iachie maisha yangu leo. Sema, ee Bwana Yesu, kila roho ya kukandamizwa na shetani iachie ufahamu wangu leo. Sema, ee Bwana Yesu, nakataa, nakataa kila roho ya mikandamizo inayonichelewesha kupokea baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, nitendee miujiza leo. Mmoja mpe Yesu mikono yake. Sema amina na utabarikiwa. Sema, nakataa magonjwa ambayo yananikandamiza, sio sehemu ya maisha yangu. Sema, nakataa roho za umaskini ambazo zinanikandamiza, sio sehemu ya maisha yangu. Sema, nakataa tabia za kuzimu zinazonikandamiza, sio za kwangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, leo leo niko tayari kutoka huko. Ee Bwana Yesu, nitendee miujiza. Pekee na Yesu mikono yako ambayo uko nayo haitakusaidia kutoka katika nguvu za giza katika maisha yako. Nguvu za mwili zitabaki kuwa nguvu za mwili kuendesha vitu vingine vya kimwili, na nguvu ya Mungu itabaki kuwa nguvu ya Mungu kukupa uhai na kuendesha vitu vingine vya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Utanisomea kile kitabu cha Zaburi ya 91 na mstari wake ule wa kwanza.
Aketie mahali pa siri pake aliye juu,
Aketie mahali pa siri pake yeye aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu, ukishapata nguvu ya Mungu inakufikisha hatua ya kupumua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anasema jua halitakupata, maana mwangaza wa nuru yake utakuangazia, utakuwa upapasi tena njia zako. Maana yake njia zako zitakuwa zimenyoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Na ukifanya jambo litafanikiwa. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kufanikiwa ndani ya huu mwaka. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kupata matokeo ndani ya huu mwaka. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kupata nuru ndani ya huu mwaka. Kama utatumia nguvu zako haitakuwa rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Neno lisipokuwa na nguvu ya Mungu linapeperushwa. Kama una neno ambalo halina nguvu ya Mungu, na hapo watu wengi ndio wanapofeli sana. Wanakuwa na maneno katika Biblia na wanayatamka maneno yote katika Biblia, lakini shida kubwa hawana nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuna haja kubwa ya mwanadamu kutafuta nguvu ya Mungu. Kuna haja kubwa ya mwanadamu kuipokea nguvu ya Mungu. Neno la Mungu unapolisoma kwenye kitabu cha Biblia, kama nyuma yako hakutakuwa na nguvu, lile neno linapeperuka. Na ndio kimekosti watu wengi sana, kwa sababu mfalme wa Mungu, Biblia imeweka wazi, haui katika neno. Ufalme wa Mungu huwa katika nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nyuma ya neno la Mungu ni lazima kuwe na nguvu. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu ukaitafuta nguvu ya Mungu ambayo itakusaidia utakapolitaja neno lake lilete matokeo, mabadiliko makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hutakuwa na nguvu ya Mungu katika neno lako, lile neno linapeperushwa na adui shetani, kwa kuwa mwovu anasikia unachosema. Usipokuwa na nguvu ya Mungu, maneno yako hayawezi kutimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu adui anasikia, anaelewa unavyozungumza rohoni, na Mungu ameweka wazi kabisa vita tunazo.
E Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nakataa leo kila roho ya giza inayonisababisha nisitamani kupokea nguvu ya Mungu. Sema Yesu leo tenda miujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Pete na Yesu mikono yako. Ikaingia katika maisha yao, wanaruhusu nguvu ya saa ya matendo ya Mungu ambayo inaingia kwa kupitia nguvu yake. Sasa kama huna connection nzuri ya kuipata ile nguvu ya Mungu, kila itwapo leo unakuwa ni mtu bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Unakuwa ni mtu ambaye huna matokeo, lakini uko kanisani, uko kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kawaida. Tamani kumwabudu Mungu ili usiwe mtu wa kawaida. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nakataa kuwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, tenda maajabu leo. Unaweza ukaelewa vizuri. Mpe Yesu mikono yako. Kuna mahali ambapo uko na nguvu yako ya mwilini imekufanya uwe mtu wa kawaida sana. Kuna mahali unaonekana ni mtu mwerevu kwa watu ambao wamekuzunguka, lakini katika ufalme wa Mungu wewe sio kitu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika uwepo wa kiroho, yani wewe hutambuliki hata kidogo. Ogopa sana kuwa mwerevu kwenye macho ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ogopa sana kuwa ni mtu ambaye unajulikana sana kwenye macho ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwenye ufalme wa Mungu hujulikani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kitu ambacho sio chema kabisa. Tamani sana ufalme wa Mungu kujue zaidi, uweze kupata nguvu ya Mungu zaidi, alafu Mungu akutambulishe duniani kwa watu ambao ni wa kwako. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukatekwa na kukandamizwa na watu waliokuzunguka usione matokeo. Ogopa sana kuwa na marafiki ambao hawahusiani na Mungu hata siku moja katika maisha yao. Hawana chema chochote cha Mungu wanachokuzungumzisha ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Ukishakuwa na watu wa namna hiyo wamekuzunguka, uelewe wewe ni mtu wa anguko muda wote. Nyota yako inaweza ikazimika wakati wote, saa yoyote. Utaendelea kuishi duniani ukiendelea kuteseka na ukaendelea kuishi duniani nje ya ahadi za Mungu na mpango wa Mungu. Uendi kanisani, hutoi sadaka yoyote, huombi mahali popote, unategemea ni nguvu gani inayokuongoza huku duniani. Au maadui na nguvu za uovu huwa wana miungu yao. Bwana akasema usiwe moto wala usiwe vuguvugu, nitakutapika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ogopa kuwa na pepo la mazingira ambalo linaweza likakusababisha ukawa unaiba muda wa Mungu huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Hata kama kuna mahali popote unaheshimika, huna chochote, ni sifa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi kupewa heshima unapokutana na matajiri, unapokutana na watu wa muhimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sababu unapokutana nao wale ni lazima watawalilia shida. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri. Na hakuna kitu ambacho kinafedhehesha na kudharaulika kama kulia shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe sana. Usipende kulia shida kwa wanadamu kama wewe. Penda kulia shida yako mbele za Mungu. Tumesoma vizuri. Maskini.
Yesu atusaidie sana. Wamekudharau kwa sababu wanajua huyu ni mtu wa kulialia tu shida muda wote, na baada ya muda fulani tu atakuja kutulilia shida. Kwa hiyo unakuwa umeshasomeka kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuwa kwenye mioyo ya watu ni mtu wa kudharaulika. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mpe tena Yesu mikono yake. Kwa hiyo tamani sana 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 kuipata nguvu ya Mungu, na ndio maana unajikuta katika shida yako, kabla hujamwambia Mungu, unaanza kwenda kuwaeleza wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu ambaye unamtafuta anajua mateso na uchungu wa kudharaulika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. Lakini kuna huyo unayemfuata saa hii, labda ana uwezo wowote, alishajisahau sahau ya kwamba yeye kuna mahali pia alitokea kule. Sijui unanielewa. Alitokea na akapata na akakutana na watu wakamsaidia na akafikia level ambayo yuko. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akasahau kama alikotokea kule. Sema leo leo nakataa roho ya mikandamizo. Bwana Yesu, tenda miujiza ndani yangu. Mtu mmoja ampe tena Yesu. Kwa hiyo tamani nguvu ya Mungu mama. Mungu ni mzuri, Mungu anapenda watu. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hajawahi kuacha mtu wa namna hiyo. Ni namna ya wewe kumsogelea Mungu, maisha yako utaendelea kuyaona magumu kila itwapo leo, endapo utaendelea kufanya maamuzi katika mambo magumu, ukafanya maamuzi mepesi ya kuyatatua. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Fikiri kwanza kabla ya kutenda, na nguvu ya Mungu ya hekima na maarifa ya usaidizi ndio itakusababisha kila jambo lolote linalotokea gumu mbele ya maisha yako, kabla hujalitenda uanze kulifikiria kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Sio kila mtu ambaye unamwona mbele ya macho yako ukajua moyo wake uko kama wa kwako. Bwana Yesu atusaidie. Huu mwili wa mwanadamu uache uwe mwili, ni jumba, lakini mioyo ya wanadamu wengi ni msito ambao huwezi kujua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema e Bwana Yesu. Na ndio maana mtu aliye maskini ni mtu kudharaulika sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikatae roho ya umaskini ni mbaya sana. Umaskini wa kimwili ni mbaya sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakusababisha ukadharaulika kwa jinsi ulivyo tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ufikie ile level ambao wako nayo, ni lazima upate nguvu fulani ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kama hauna nguvu ya Mungu, hauwezi ukasema adui atasubiri sana nidondoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakwambia ukiwa na nguvu ya Mungu, hilo neno ndio litatimia kwako. Kama huna nguvu ya Mungu, usisubutu kusema adui atasubiri sana. Roho za mikandamizo ya giza kwa jina la Yesu aliye hai, sema naenda kinyume leo na kila roho za upinzani zinazonisababisha nikose nguvu ya Mungu kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Mtu mmoja mpe Yesu mikono. Sema e Bwana Yesu, tenda mambo makubwa leo. Nakataa mikandamizo ya shida na tabu na umaskini unaonifanya nizalilike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakataa roho za tabu na mahangaiko zinazonifanya niaibike huku duniani. Pia wakati wa tabu na mahangaiko na maumivu na kuonewa na kuaibishwa, Roho Mtakatifu ingia ndani yangu leo. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kama umeolewa au kama umeolewa, wakwe na wifi zako.
Amina, ubarikiwe. Biblia inasema haja zenu na zijulikane na Mungu, sio na watu. Kuna mtu ananielewa? Simanga au watakudai na watakutumia hiyo kama mtego wa kukunasa, na ukiingia hutoki, unakuwa mtumwa wao. Yesu akusaidie sana. Amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani unakuwa mtumwa wao. Katika hili unahitaji nguvu ya Mungu ikutoe katikati ya hali ya chini ikupeleke hali ya juu, hali ya kiwango chako, hali ya kuheshimu, hali ya nafasi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikuweke katika hali ya juu, walau ukitoka mahali wajue fulani katoka. Ukipita mahali wajue fulani kapita. Ukikaa mahali wajue fulani kakaa. Nguvu ya Mungu ya ziada inakutoa daraja la chini kukupeleka daraja la juu. Naomba ujitambue sana, mtu wa Mungu, unapotafuta uso wa Mungu ndani ya ibada ya leo, kwa sababu nguvu ya Mungu inakutoa kudharauliwa na kukufanya kuwa wa heshima. Nakupa shauri jema kabisa, wewe ambaye unatafuta Mungu akusaidie, tafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hii nguvu ya Mungu unayoitafuta ikutoe katika uduni. Hata wale waliokuwa hawataki wasalimie, ndipo watakuja kukusalimu wewe kwa adabu zote. Sema amina na ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kupata nguvu yako. Pokea Yesu mikono yako. Pokea nguvu ya Mungu ambayo itakusaidia unase vitu vyema vya baraka na vya kukuheshimu. Ukipokea nguvu ya Mungu, kuna heshima unapewa katika ulimwengu wa kiroho. Heshima utakayopewa katika ulimwengu wa kiroho ndio heshima ambayo utakayopewa katika ulimwengu wa kimwili. Viwango ambavyo utapandishwa katika ulimwengu wa kiroho ndivyo viwango ambavyo utapandishwa katika ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Fedha inaweza ikasababisha kijana mdogo akaitwa mzee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa. Hela inaweza ikasababisha mtu akaongea pointless na akasikilizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maskini, hata ukiwa na hekima yako ya namna gani, kuna mahali utazungumza vitu vya msingi na vitaonekana ni bure. Unaweza ukasimamishwa hata kwenye kikao ukaambiwa kaa chini kwanza bwana, anatakiwa ongee huyu kwanza. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Geukie neighbor, mwambie ikatae roho ya aibu ya umaskini. Mwambie pokea nguvu ya Mungu inayokusababisha uheshimike kila mahali. Unaweza ukawa na nguvu ya Mungu, hauna chochote na ukaenda mahali ukaheshimika kwa kile kitu ambacho kinasoma ndani yako, kinawaka ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sio kuna watu wananielewa. Mungu akusaidie kutoka katika vilindi vya umaskini. Kwa hiyo maombi ya mtu maskini ni maombi ya manunguniko, ni maombi ya kulalamika. Huwezi kumshukuru Mungu kwa kulala njaa. Haijawahi kutokea. Wengi wanamnung'unikia Mwenyezi Mungu. Inatakiwa mshukuru Mungu kwa utajiri na baraka anazokufungulia na kukupa kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kumshukuru Mungu kwa madeni yaliyokukandamiza na yanayotaka kukutoa uhai. Hata wale waliokuwa hawataki wasalimie, ndipo watakuja kukusalimia wewe kwa adabu zote. Sema amina, ubarikiwe. Nguvu ya Mungu Maneno yako hayatakusaidia chochote kama nyuma yake hayatakuwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitawapa vinywa ambavyo maadui zenu hawatavishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe sio kwamba huna kinywa, una kinywa hapo ulipo na umezungumza mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hujapata matokeo, na kuna mahali kwa kinywa hicho hicho umeenda kuomba msaada, umeenda kuomba watu wakusaidie kule na kule na hujapata. Sasa Mungu anaposema nitawapa vinywa ambavyo maadui zenu hawatavishinda, sio kwamba huna kinywa. Inatakiwa upate nguvu ya Mungu ambayo itakaa ndani ya ulimi wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Akasema ulimi unaumba. Haleluya. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako, kuna vitu utatamka na vitatokea, na kuna vitu utavinyamazisha na vitanyamaza. Nimewapa amri. Sema amina, ubarikiwe. Kama huna nguvu ya Mungu ndani yako, huwezi kutoa amri kwa mapepo, huwezi kutoa amri kwa maadui, huwezi kutoa amri kwa watu wabaya. Ila ukipata nguvu ya Mungu, neno la Mungu linatimia. Nimewapa amri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukufanya ukatoa amri na nguvu za giza zikanyamaza kimya, na roho chafu ikanyamaza kimya, na maadui wakanyamaza kimya, na kila falme mbaya zikatulia kimya. Hebu punga mikono yako namna hii. Mungu awe baraka kwako. Nguvu ya Mungu na kuongeza uwepo wa nguvu za Mungu kila itwapo leo kwenye maisha yako. Usiende ibadani kuongeza vitu, nenda ibadani kuongeza maarifa ya kimungu, hekima za kimungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nguvu ya Mungu iruhusu ikae ndani yako kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema e Bwana Yesu, nakataa hatua za maisha yangu na kusababisha nipate aibu duniani. Napiga roho yoyote ya giza inayonifanya niishi maisha ya aibu. Kwa Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 9 na wa 10. Tusome.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
Unasikia, Yabesi alikuwa ni mwenye heshima kuliko nduguze,
na mamaye akamwita jina lake Yabesi,
na mama yake alimwita jina lake Yabesi kwa sababu alikuwa na mtu mwenye heshima kuliko nduguze.
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Kwa sababu alimzaa kwa huzuni.
Mstari wa 10 na wa mwisho. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
Akamlingana Mungu wa Israeli
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu,
lau ungenibarikia kweli kweli na kunizishia hozi yangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia huyo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia huyo aliye Bwana Yesu asaidie sana.
Yaomba. Amen.
Mungu akusaidie kuelewa hichi kitu. Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, yaani Mungu wa baba zake, naye akamjibu, akamwondoa daraja la chini na kumwinua juu sana. Ili Mungu akuite, ni lazima ujue baba yako alikuwa na Mungu gani, na kama hutojua, basi mwite Yesu anayefungua maisha ya watu, anayebariki maisha ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Anayeongeza maisha ya watu. Huyo mtafakari, mwandame na mlingane, yeye atakutendea. Elewa kwamba tu katika maisha haya sio wewe wa kwanza kupitia taabu. Hicho inatakiwa uelewe. Hicho leo lazima uelewe. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sio wewe wa kwanza kupitia taabu na sio wewe wa kwanza.